1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nakuja sasa. Kiduchu umekubamba.
Koba kufumba macho vizuri, mbona umeniona haraka?
Hebu simama hapo afu angalia pembeni yako.
Ah, ndo maana umeniona. Bahati yako, ungesaka hadi ulie. Shukuru kivuli. Kivuli bwana.
Hata kikichukia chenye kipo na sisi kila mahali.
Hivi kwa nini lakini kivuli kinatokea?
Hata mimi sijui.
Lazima nihakikishe kivuli kinatokeaje ili niweze kukiepuka tukicheza tena.
Ah, Kiduchu, angalia kuna watu wamejificha kwenye maji.
Heko bana wewe, wale sio watu, ni taswira zetu.
Na Kibena amejifanya samaki leo. Mbona amejificha kwenye maji? Anapumuaje?
Hapana Koba, hayupo kwenye maji yule. Atakuwa karibu na hapa. Unajua nini? Taswira yake imeakisiwa majini na mwanga.
Ha! Kibena dada, tumekuona kwenye maji. Kibena dada, tumekuona kwenye maji. Kibena wewe toka tu, tumeshakuona kwenye maji.
Nilijiona mjanja, nikajificha nyuma ya mti mwenyewe. Kumbe taswira yangu inaonekana bwawani, yaani kama kioo vile.
Mimi mwenyewe hivyo hivyo Kibena, kivuli kimeniponza.
Bado Baraka sasa.
Tutampata tu, twendeni upande huu.
Du, jamani, Baraka anajua kujificha. Yaani mpaka sasa hivi hatujamuona. Huyu atakuwa bingwa wa kujificha leo.
Mama! Mungu wangu! Kibena! Kiduchu! Nisubiri jamani! Nilijificha kwenye pango. Sijui nilikanyaga nini.
Twende tukaone.
Hapa niliingia humo ndani.
Ha!
Msiogope watoto.
Bundi!
Mmenijuaje?
Wewe si unaimba sana usiku na watu wakikusikia tu wanasema mchawi huyo analeta balaa. Ujue wewe ni maarufu bundi.
Kwani huyu alifuata nini pangoni?
Samahani, nilikuja kujificha.
Kujificha ili iweje?
Tulikuwa tunacheza mchezo wa kujificha.
Na mimi naomba kucheza na nyie.
Jamani jua ndio hilo linazama. Muda mfupi tu giza itaingia. Itakuwa ngumu kutafutana, vinginevyo tutakesha hapa. Mwisho tusionane kabisa katika giza hili.
We subiri tu, utaona.
Utaweza kweli?
Hataona bwana, itakuwa giza.
Nitahesabu kama nyinyi mnavyofanya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nakuja sasa.
Hapa. Baraka, nimekuona. Mambo Kibena.
Ha?
Nimekuona.
Bado Kiduchu atakuwa amejificha ndani.
Huyu tumtafute wote sasa. Hapa nje hayupo. Atakuwa kajificha ndani huyo. Ndani hayupo pia.
Hatujamuona. Kuna giza humo ndani.
Ngoja na mimi niingie. Kiduchu, nimesha kuona, twende nje.
Ha? Bundi, umewezaje kutuona kirahisi hivi?
Hata mimi nashangaa, kawezaje kumuona Kiduchu wakati sisi tulishindwa kwa sababu ya giza?
Basi mimi naenda.
Ha? Bundi, subiri kwanza. Utufundishe kutafuta kama wewe.
Bundi! Bundi!
Bundi ni kiboko aisee, ametuona mara moja.
Itakuwa kwa sababu anapaa juu yule. Unajua ukiwa juu ni rahisi kumwona aliyekuwa chini.
Mbona mimi nilijificha ndani na akaweza kuniona?
Lakini kweli lazima kuna maarifa mengine ametumia kutuona. Lakini kweli
Labda na masikio mazuri na alitusikia.
Lakini mimi nilikuwa kimya kabisa.
Kweli. Au aliona vivuli vyetu kama Baraka alivyoona kivuli changu.
Kama kuna giza hawezi kuona kivuli. Unajua kivuli kinaonekana wakati kuna mwanga. Unajua mwanga unaposhindwa kupenya upande wa pili wa kitu, ndio utengeneza kivuli sasa.
Ni kweli? Ona, hata sasa hatuwezi kuona vivuli vyetu. Unajua mwanga ndio unatengeneza vivuli.
Ha, kweli Bundi atakuwa anaona kwenye giza. Ninyi wenyewe mliingia hamkuniona. Ilikuwa giza tupu, si ndio? Hapo aliponiona hamuwezi kuamini. Labda uje na tochi ndio utaniona. He, macho ya Bundi ni macho au tochi?
Basi tumtafute Bundi tumuulize.
Lazima nihakikishe kivuli kinatokeaje ili niweze kukiepuka tukicheza tena.
Kulima ni lazima, wananchi wote tushike majembe. Kulima ni lazima, wananchi wote tushike majembe. Kulima ni lazima, wananchi wote tushike majembe. Tusonge mbele, tushike majembe, tusonge mbele.
Shikamoo Mzee Kigo.
Shikamoo Mzee Kigo.
Maraba, mbona mko hapa hadi usiku huu?
Tunamtafuta rafiki yetu Bundi, lakini hatuwezi kumuona kwa sababu kuna giza.
Yeye yuko wapi?
Kaondoka.
Haya, na nyinyi chukueni tochi yangu iwasaidie. Si mnajua kwamba macho ni rafiki wa mwanga eh? Eh. Manake bila ya mwanga hamwezi kuona, si ndio? Haya, chukueni tochi iwasaidie eh?
Asante Mzee Kigo.
Zima hiyo kitu wewe. Inaangaza sana, utanipofusha.
Tumewasha kwa sababu ni giza sana, hatuwezi kuona chochote.
Mbona mi macho yangu yanaona vizuri tu.
Kweli unaweza kuona gizani?
Macho yangu makubwa yanaweza kuona kwa mwanga huu. Kwani kuna giza?
Ha. Ha.
Ha, ajabu eh?
Inashangaza. Ha. Bundi pia na macho makubwa kama yako ujue. Naye ana uwezo wa kuona usiku pia, ndiyo maana alitushinda katika mchezo wetu.
Niwaambie jambo. Ngoja tufanye jaribio. Kama kweli Bundi anaona gizani.
Kivipi sasa?
Tuchukue kitu kizuri akipendacho, tuweke gizani. Akikichukua tu, tutajua kweli anaona gizani.
Ha, kweli
Wazo zuri, lakini tutumie nini sasa kumtega?
Unajua nini? Bundi anapenda kula wadudu, tumwekee panzi.
Lakini sasa tutawezaje kutafuta panzi na giza hili?
Hilo niachieni mimi. Hamnijui.
Tuwaweke panzi kwenye lile jiwe, tuwafunge wasiruke. Kama kweli anaona katika giza, lazima atawaona.
Shh, nyamazeni sasa, nyamazeni. Nitaambia wakati wa kuwasha hiyo tochi hiyo. Ehe, washa sasa.
Aise, we bundi mjanja wewe. Ulitaka kucheza sisi mchezo wa kujificha usiku kwa sababu ulijua utashinda, kwa kuwa unaona gizani kama komba.
Mmegundua siri yangu eh? Hebu nielezeni mmegunduaje?
Tumetumia ubongo wetu. Tulifikiria vitu tofauti ambavyo labda vilikusaidia kutushinda.
Kama kuruka angani.
Haukusikia sana.
Ndio maana uliona panzi na sisi wote tumesha kugundua.
Ha, kweli.
Inashangaza.
Nyinyi watoto wajanja. Mmegundua siri yangu eh? Hebu nielezeni mmegunduaje? Nipe tano basi.
Kwa hiyo huoni mchana? Ndio maana unalala mchana na kuamka usiku eh?
Bana, mimi naona mchana na usiku. Si unakumbuka nilicheza na nyinyi mchana na usiku?
Ha!
Jamani unajua tumechelewa, tunatakiwa kwa nyumbani sasa hivi.
Komba, shika hii tochi. Tunataka tujaribu kutembea gizani kama wewe na Bundi. Tukimbieni nyumbani.
Mama!
Ah, kweli mwanga ni rafiki wa macho yetu.
Ndiyo tumejifunza, lakini michezo ya usiku ni hatari kwetu. Najua tochi ya Mzee Kigo hatujairudisha.
Kweli Kibena, siku nyingine tusichelewe mpaka usiku. Unajua michezo ya watoto mwisho ni saa 12 jioni.
Kweli.
Lakini tumejifunza sana leo kuhusu mwanga jamani.
Mwanga, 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 macho yetu yameona. Mwanga, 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 macho yetu yameona. Kwenye giza utaona, bila tochi nakwambia. Giza likishaingia, washa moto utaona. Giza likishaingia, kandili ukiwasha, giza nalo linatisha, nyumbani harakisha. Mwanga, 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 macho yetu yameona. Mwanga, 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 macho yetu yameona. Mwanga, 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 macho yetu yameona. Mwanga, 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 macho yetu yameona.
Mwanga, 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 vyanzo vyake twavijua. Hivyo tulivyovitaja ni vichache nakwambia. Kuna jua la mulika, nishati tunapata. Mwezi unaakisi, usiku wa mulika. Nyota nazo zinatoa, giza linapungua. Mwanga una sifa zake, huwezi kuushika. Usafiri kwa haraka pale unapowasha. Vipo vijidudu pia, mwanga vinautoa. Usiku vikikatiza, tena vina meremeta. Msuguano ikizidi, umeme utatokea. Tandani tunawasha, majiko ya kupikia. Kiberiti wakijua, jeti unapoiwasha. Kibatari kutumia, au kuni kuziwasha.
Mwanga, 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 macho yetu yameona. Mwanga, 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 macho yetu yameona. Mwanga, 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 macho yetu yameona. Mwanga, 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 macho yetu yameona.